Kidato cha nne oye! Asante sana mkuu wa shule Halisi Sekondari. Asante sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kichangani Madam Latifa. Asante makamu mkuu wa shule Madam Shita. Asanteni sana wajumbe wote waalikwa meza kuu, walimu wa Halisi Sekondari, wazazi na wahitimu wa kidato cha nne. Itifaki imezingatiwa na mwakilisha akalitegemea kufika yeye, lakini hakufika mgeni rasmi ambaye ni Bwana Isa Tambu, ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Tambuz Motors. Tulijua atafika, lakini bahati mbaya hakufika. Kwa hiyo mimi nitaongea nini, kwa sababu nilikuwa sijaandaa hotuba kwa ajili ya kujibu risala hizi mbili. Lakini kwa maana hiyo na maneno kidogo kwa ajili ya kuasa kidato cha nne. Kidato cha nne, sikilizeni. Kumbukumbu zinaonyesha mimi ndio niliyewapokea hapa kidato cha kwanza 2021, na sasa nipo kwa ajili ya kuaga tena 2024. Haijaisha mpaka ishe. Na hii wazazi sio kwa ajili ya kusherehekea leo. Leo ikiisha kazi haijaisha. Na ili ishe, hao watoto wasibaki nyumbani, shule bado ipo. Na siwadanganye mtu kwamba sasa wamemaliza, sio kweli. Leo ni tarehe 17, pepa zinaanza tarehe 11. Hizi wiki tatu tunaweza tukafanya mabadiliko makubwa. Hata idadi unasikia ya watu 150 kwenda kidato cha tano na vyuo kama ilivyoahidiwa hapa kwenye risala ya mkuu wa shule, inaweza ikazidi hapo kwa hizi wiki mbili au tatu zilizobaki. Kwa yote kwa yote, hii imebaki sasa kwenu wazazi. Kwa uzoefu tulionao, watoto wana kawaida leo hii wakimaliza hawaji tena shule, ndio wanaongeza idadi ya zero na kuifanya shule ishuke kwenye matokeo. Halisi sasa iko juu. Na mimi niwapongeze sana walimu. Hali ilikuwa ni mbaya sana kabisa, na hata nyie mlikuwa mjidai kuleta mtoto hapa, lakini yakafanyika mapinduzi ya maksudi kuhakikisha kwamba ndio hii hali mnaona hata watoto kwenye nyimbo zao wanasema mliobaki ni majungu, tuacheni na halisi yetu na hatutetereki. Ile ilikuwa ni message kubwa. Na message nyingine ambayo wametoa watoto zenu kwa nyie wazazi ni ule wimbo walioubadilisha, nani kama mama, wao wameweka nani kama teacher. Ile message ndani ya ule wimbo inaonyesha jinsi gani hawa walimu hawa wakishirikiana na mkuu wao, jinsi ambavyo wanatunza watoto wenu na kuwalea. Kwa hata nyie mnawapasa kuwashika mkono walimu hawa katika kulisukuma hili gurudumu na kuinua halisi. Na kwa kumalizia tu, mimi na nyie siwaache nyie kidato cha nne. Hii wazee haijaisha. Tulisema ni mwendo wa kupaa na uwezo wa kufuta zero mnao. Matokeo yanaonyesha hapa. Na halisi bila zero chini ya uongozi wa Pazi hapa. Na hii set tunayoiona hapa pamoja na wazazi wenu. Bana, sasa nyie kiplay part yenu itabaki ni historia. Wale wengine wana nini wale? Wale wana lolote, ni nyie tu kujipanga na mwache mambo ya kitoto na ya hovyo. Shule la hovyo lina wazazi wa hovyo. Ila mimi na uhakika nyie sio wazazi wa hovyo. Mtawasimamia watoto vizuri, watakuja ili tumalize salama. Baada ya kusema hayo machache, bwana, mimi nawatakia mtihani mwema.